Bana, hii hapa ni exclusive interview na tumekutana na HARMORAPA muda mrefu sana tangu alivyoenda Kenya na amerudi kimya kimya. Mambo vipi mzee baba?
Da, fresh issue vipi?
Bana, kama kawa mwanangu, safari ya Kenya nini, matunda vipi kutoka Kenya?
Matunda tushakula.
Okay, mbona afu umekuja mwenyewe mwanangu, hatujamuona mzungu babu, vipi?
Mzungu najua saa hii nikizungumzia yuko Kenya. Unaona, ameondoka home Australia kwa sababu ni mtu wa Australia, so kwa hiyo ameenda one time, sasa ikaa mi time ya kuja huku TZ, so ikabidi nimsikilizie kwanza. Sasa nikaona na mambo mengi fulani, ana mishe fulani, afu na mi pia na mambo fulani bidi nije niyafanye niyasolve, so nikaona ngoja nitangulie niweze kuja afu niweze kuendelea kufanya harakati zangu.
Wewe kuamua kuwa na yule mzungu ni kwamba bado tunazidi kuendelea kufanya kile ambacho pacha yako anakifanya au ni tofauti na jinsi ambavyo anafanya pacha?
Hapana, unajua issue inakuwa nini? Sometimes hiki vitu vingine vinakujaga tu vyenyewe, unaona. So kwa hiyo sio eti kwa sababu anavifanya, unajua kwa sababu wote tuko katika industry moja, wote tunafanya kitu kimoja, au sio? Kwa hiyo wanaotuona ni watu, tunakutana na watu tofauti tofauti, so kwa hiyo tunakutana katika harakati ambazo ni zile zile. Kwa hiyo sio eti kama namuiga au kama na anamopita ndio hivyo. Sema inatokea anakuja hivyo, kwa inabidi iwe hivyo yani. Kwa hiyo inakuwa haina jinsi yani.
Yule mzungu ulimpatia Papa Bongo Kenya au ni wapi mzee?
Ile imempatia Kenya, afu nakumbuka kipindi kile nilikuwa niko Kenya, so kwa hiyo hivyo yani.
Mshikaji wako mwanao wa karibu sana ametangaza kujitoa pale WCB. Baada ya kupata hizo story akiwa kama ni mtu ambaye pia ni pacha nini, ulijisikiaje baada ya kupata hizo story?
Oh, unajua issue ni nini? Mi niseme tu kwamba kiujumla, yani mpango mzima unakuwa vipi, sio kitu kibaya, unaona, ila sijajua kwa nini, ila hivyo vitu waga vinatokea sana, unajua. So kwa mtu anakuwa kwenye lebo afu baadaye anakuwa ana lebo, ana management, so kwa hivyo zote vipo katika maisha. So ila kwa mimi labda niseme tu kwamba na mimi kama inakuwa inawezekana, kwa sababu ni ndugu yangu kama ulivyosema, pacha yangu, so na uwezo wa kumuita kwenye katika rekodi lebo yangu, so ili na mimi niweze kumsaini tuweze kufanya kazi yani.
Okay, na we kwa jinsi ambavyo umeona WCB ni moja kati ya lebo ambayo ilimfanya kuwa mkubwa mpaka pale alipofika sasa hivi na ameamua kujiengua. Wewe unamuona wapi HARMONIZE, unamuona wapi sasa hivi? Ni kwamba anaenda kufaulu kwenye mziki wake au anaenda kufeli kabisa kwenye mziki wake?
Hiyo ni mipango ya Mungu unajua. Yaani kwamba wewe na mimi hatujui, kwa sababu hata mpaka amefika pale tulikuwa hatujui kama atafika pale, kwa sababu ashatokea maisha ya uswahilini. So kwa hiyo hata mwenyewe hakujua kwamba baba ndio baba alikuwa na ndoto ya kwamba siku moja, kwa sababu alikuwa anafanya muziki, siku moja atakuja kuwa star, lakini kwamba kutegemea baba atakuwa hapa ambapo amefika leo. So kwa hiyo swala la kuendelea kuwa mkubwa au kushuka au kunini, hilo ni mipango ya Mungu, Mungu ndo anajua.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kutangaza rasmi kwamba upo tayari kuja kumsaini Konde Boy kwenye record label yako. Uwezo upo huo kwanza wa kuweza kumsaini yeye kuweza kuingia kwenye record label yako?
Unajua unapokuwa tayari una mipango ya kumsaini msanii yoyote, lazima uwe tayari na unajiamini kwamba kabisa hapa na uwezo wa kwa sababu unajua msanii, si unajua vitu ambavyo anahitaji. So kwa hiyo unajua kabisa, sababu mimi ni msanii, alafu unajua kwamba msanii anahitaji aishi vipi na nini. Kwa hiyo unaangalia, je, saizi na huu uwezo wa kufanya hichi kitu. So kwa hiyo nikiwa naongea na maanisha ni kweli naweza wa kumsaini na kwenye rekodi lebo yangu ambayo inaitwa Kusini Gang, au sio mzee? Kwa hiyo hivyo yani inawezekana.
Acha bana. Inaonekana sasa hivi pesa ni mingi sana mzee, au sio?
Hapana, yani nikizungumzia sahi sahi sio kama eti kama nakuwa na mipesa mingi. Hapana, sina mipesa mingi, ila najua ishara Mungu anasaidia.
HARMORAPA, sasa hivi una neno gani kwa Diamond Platnumz ikiwa ni moja kati ya mtu ambaye amemnoa Harmonize mpaka pale alipofika? Unaweza kumwambia Diamond kitu gani sasa hivi ambako tunaelekea kwenda kumpoteza mshikaji wake wa karibu sana, watu ambao walikuwa wanaelewana sana kwenye game la muziki na pia walikuwa na chemistry kubwa ujue?
Mimi hiyo issue kweli ni kubwa, na ila siwezi kuizungumzia sana kwa sababu unajua kama anavyosema, yani kwamba kwa sababu alikuwa na moyo wa kumsaidia mpaka amfika pale, asije labda akakata tamaa ya kusaidia hata watu wengine kwa sababu labda fulani alimfikisha sehemu fulani afu akatoka. Kwa hiyo yani awe tu na moyo huo huo ambao anao.
Tumeanza kuona moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mtandao wa Instagram kwamba HARMORAPA amefumaniwa. Kuna ukweli wowote kuhusiana na ile video ambayo inasambaa kwenye mtandao sasa hivi?
Mimi naweza nikasema kiujumla, sijui nisemaje ili unielewe, lakini sio kwamba issue kwamba kufumaniwa, mimi sijafumaniwa, unajua demu tu alileta shobo dundo, so kwa hiyo alivyoleta shobo nini, unajua, afu mimi sikujua labda kama mke wa mtu au nini, unajua, so kwa hiyo mwisho wa siku ndo hicho kilichotokea, lakini sio kama nimefumaniwa, kwa sababu sinaona kama ingekuwa nimefumaniwa, afu unajua kufumaniwa sio lazima ule kichapo kweli, afu
Ila pale ulikimbia bro, tumekuona kabisa jinsi ulivyochomoka na uko vizuri kwenye speed.
hamna. Kwa sababu gani? Hata mwenyewe kwenye speed huko vizuri, kwa sababu tuna miguu nini, tuna nini, kwa hiyo tunaweza kufanya hicho ambacho kinastahili kukifanya.
Baada ya ile kitukio kutokea pale, wewe kama wewe ulikuwa unahisi nini ambacho kita happen pale baada ya kukutwa?
Kwanza wanasemaga mke wa mtu sumu, so kwa hiyo kama ni sumu unaweza kukuta hata umauti au kitu chochote kile ambacho kitakufanya uwe na majeruhi nini hivyo.
Zile video haziwezi kukuharibia labda kwa mzungu wako sasa hivi kwa sababu zishaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Niseme yani hapo unajua mimi sidhani kama inaweza ikaniharibia, sababu sio ushasema mzungu. Mzungu siku zote anaishi kizungu pia, afu angalii mambo mengi.
Au sio? Umeachia ngoma mpya mwanangu, alafu kama tumesikia umemchana Roma kule ndani. Vipi tena mzee?
Amna, labda umesikia vibaya, sijamchana Roma.
Kumbe pale ulivyosema sijui mambo ya kutekwa alafu kufanya vile nini alafu kasema sio Roma, lakini ulikuwa unataka kujitoa ili usije ukaleta uhasama kati ya wewe na Roma, si ndio?
Mimi nahisi isikize tena, sijasema hicho. Isikize kwa makini. Kama kuna kitu kingine au kuna vitu vingine, kwa sababu nimeviongea vingi, ndio maana kwambia bado hujasikiliza kwa makini hiyo ngoma.
Okay, bana, shout out sana kwako HARMORAPA. Nikutakie pia, naona unaingia humo ndani pia na imani kabisa kwamba kuna vitu ambavyo unaenda kuvifanya, au sio?
Yeah, ndio hivyo mzee. Kwa hiyo vitu vingi nitaenda kuvifanya. Unaona, kwa sababu nilikuwa sikuwepo kwa TZ, nimekaa mjuzi, so kwa hiyo lazima nisabai Watanzania wenzangu, unaona, ila tu kwa sababu pia kuna ngoma mpya kama hiyo, tusapotiane katika kazi nini, unaona hivyo yani. Support tu, mimi nahitaji support, watu wasisahau kusubscribe, kunifollow nini, unajua ile bonyeza link pale kwa bio, unajua Kinyamwezi ili tuweze kuishi nao. So kwa hiyo hivyo tu mimi naomba support yao kutosha ili niweze kufika mimi, kwa sababu mimi sio local, mimi ni international, unajua ile.
Bana, pamoja. Au sio? Bana, pamoja sana.